Kero ya Handeni maji hayapatikani, yeye anatoka mbali, kwa hiyo tunateseka. Tunamwomba Mheshimiwa Rais aongeze juhudi ya maji Handeni.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, shida yetu kubwa ya Handeni ni maji. Kwa hiyo tunakuomba utusaidie changamoto ya maji uweze kututua wanawake wenzio ndoo kichwani.
Kwa miaka mingi sana toka tupate uhuru tumekuwa na tatizo kubwa la maji Handeni, lakini kwa jicho la pekee, mama yetu Samia Suluhu Hassan, hivi tukizungumza hapa, ukiachilia hizo fedha ambazo ametaja Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametutengea bilioni 380, mradi mkubwa wa kitaifa ambao utaenda kutekelezwa kwenye bajeti hii, mkubwa kuliko miradi yote Tanzania nzima. Kwa tungeweza kutaja mengi, lakini hilo ambalo ndio kero ya wananchi.
Pia rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, dalili za kumaliza shida ya maji Handeni, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, tunaziona. Tumetengewa takribani bilioni 1 milioni 960. Mkandarasi yuko site kuchimba bwawa la Kwekambala ambalo hakika lilikwenda na maji kwenye mvua zile za mwaka juzi. Lakini kana kwamba haitoshi, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, tumepokea takribani milioni 248 pesa ambazo zinajenga mradi wa maji Malezi. Kwa wana Malezi mitaa yote mitano tuna uhakika wa kupata maji mara tu mradi ule utakapokamilika. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, ni juzi tu waziri wa maji ambaye amepewa dhamana na mama yetu Samia Suluhu Hassan alifika Handeni na alituachia takribani milioni 671 kutengeneza mradi wa maji pale Mabanda na kata ya Konje. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, kana kwamba haitoshi, waziri wa maji ametupa takribani visima 15 kwenye halmashauri ya mji vyenye thamani ya milioni 345. Ni wazi kwamba Mama Samia Suluhu Hassan ana dhamira ya kweli ya kumtua mwanamama ndoo kichwani.
Nataka niwahakikishie wanachama mlioko hapa na wale ambao mnatusikiliza, mlezi wenu nimekuja hapa kushirikiana na wana CCM wa Tanga mkiwemo Kivisa na Handeni. Fedha ambazo zimeletwa hapa na Mama Samia ni fedha nyingi. Fedha hizi zinahitaji kusimamiwa vizuri, na mimi niwahakikishie, mkuu wa mkoa tutapata nafasi, tutaongea vizuri. Watendaji wetu lazima wasimamie fedha hizi vizuri, lakini Chama cha Mapinduzi lazima tupite kukagua matumizi ya fedha hizi ipasavyo. Changamoto ambazo zimeelezwa ni nyingi, lakini ukiangalia zaidi ya 80% utekelezaji wake unaendelea. Hii ni kazi ya mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Zile nyingine ambazo bado, niwahakikishie kwa pamoja tutashirikiana, na mimi mlezi wenu nitaongeza nguvu kuhakikisha changamoto zile tunaweza kuzitatua kupitia utaratibu mbalimbali, ikiwemo kuwatafuta mawaziri wa sekta, tushirikiane kuweza kuyatatua haya yanayotukabili hapa Handeni.